E bwana, ni vita kali ambayo inazidi kuendelea sana katika mitandao ya kijamii kwa sababu kitu ambacho kinazidi kumkuta Diamond Platnumz ni kama vile ni mazingira ambayo anakuwa anatengenezwa kuweza kuhakikisha anazidi kumwandamine na kutaka kumshusha Diamond Platnumz. Lakini kumbuka kwamba ni mtu ambaye pekee mwenye usmati mkubwa sana akilini kwenye engo ya kimuziki, that's why muziki wake una mafanikio makubwa sana mpaka hivi sasa. Kumbuka kwamba amekuwa akipondwa na watu wengi sana, akipingwa na watu wengi sana kwenye vitu mbalimbali ambavyo anakuwa anavifanya. Kitu ambacho kimeweza kutokea bwana ni kwamba moja kati ya ma-influencers ambaye si mwingine bali Mwijaku amekuwa akienda against sana na Diamond Platnumz na ameenda kinyume pia na hili ambalo limeweza kutokea. Kumbuka kwamba siku ya tarehe 16 Diamond Platnumz aliweza kuperform kipande cha Marrakesh pale Morocco kwenye CAF Awards, awards kubwa sana ambazo of course zimekuwa zina impact kubwa sana katika upande wa football na zimekuwa zikiangaliwa kwa asilimia kubwa sana kwa sababu awards hizi zimeweza kuandaliwa na rais mwenyewe wa CAF, au sio bana, Infantino, ambaye of course amekuwa ni kiongozi bora sana katika upande huu wa football na vitu kama hivyo. So ni moja kati ya awards kubwa sana na Diamond Platnumz kupata nafasi ya kuweza kutumbuiza pale, it means umeweza kuheshimishwa katika level hali juu sana na vitu kama hivyo. So baada ya Mwijaku kuweza kuona performance ile bwana, ameweza kuponda kitu hichi kwa kuandika ujumbe huu kwamba huwezi kumkuta Davido au Wizkid au Chris Brown anafanya huu upumbavu, kwani Mwambino hawezi kuperform bila hizi ujinga. Akaandika, akaweka alama kiulizo, akaandika aibu kwa taifa. Kwa chini akaandika jana tumeaibika Tanzania na sio Afrika kwa kweli, pumbavu kabisa. Akaweka hashtag Mwijaku maokoto. So huu ni ujumbe ambao ameweza kuandika Mwijaku kwa kuweza kumponda Diamond Platnumz ambaye of course aliweza kupandisha na madansa wake wengi sana katika show yake ile na kuweza kuperform pamoja nao katika stage moja. Mwijaku alikuwa anataka kuweza kuona ubunifu wa aina tofauti mwingine ambao Diamond Platnumz angeweza kufanya nje ya kuweza kwenda na timu ya madansa wake, akiamini kwamba kwenda na timu ya madansa wake ni kama vile kupunguza ule ubora wake ambao yeye yuko nao, kwa sababu ukikompea show ya ambayo ameifanya Chris Brown kipande cha South Africa pale Johannesburg ni moja kati ya show kubwa sana ambazo of course inaacha historia kubwa sana katika kipande cha South Africa pale na katika social media, kwa sababu ameweza kuperform akiwa na fly juu, akiwa anaelea mpaka leo imekuwa ni moja kati ya historia kubwa ambayo inazidi kuzungumzwa vijiweni na sehemu zingine tofauti tofauti. Ile performance ambayo ameweza kuifanya Chris Brown ilivyokuwa insane kweli kweli. So kwa mujibu wa Mwambino, mujibu wa Mwijaku ambaye of course amekuwa akimuita Mwambino Diamond Platnumz kwa jina hilo, ameweza kuendelea kuponda vitu kama hivyo ambao sometimes vinakuwa vinachachwa kuweza kuonesha namna gani ambavyo Diamond Platnumz inabidi aji-update zaidi, lakini sometimes pia vinaonesha ni kwa namna gani ambavyo Mwijaku anazidi kumchukia sana Diamond Platnumz kwenye baadhi ya vitu vyake anavyokuwa anafanya, kwa sababu ametambua kwamba kumdiss Diamond Platnumz ni fursa kwake, kwamba kunamtengenezea attention kubwa na maokoto pia anazidi kuwa mengi kwa namna moja au nyingine, kwa sababu watu wanazidi kumfuatilia kwamba huyu ni nani ambaye anakuwa anaenda na against mtu kama vile Diamond Platnumz kutokana na mafanikio yake makubwa ambayo yuko nayo mpaka hivi sasa. So ku be questioned, ku be reasoned kwa upande wa Diamond Platnumz na Mwijaku ni kitu ambacho ni sahihi, kwa sababu pindi ambapo Diamond Platnumz anakuwa anachallengiwa katika namna kama hii, ndivyo ambavyo anazidi kukua siku hadi siku, lakini kama hapati challenge it means hataweza kukua katika level ambayo ni ya hali ya juu sana na kuweza kufanikiwa kwenye engo hii ya kimuziki na kuweza kufanya muziki wake kuzidi kupendwa na idadi kubwa ya watu, kuzidi kusikilizwa na idadi kubwa ya watu na kufanya industry kuzidi kuelevate kwa asilimia kubwa sana. So kitu hichi kimeweza kuzua mjadala mkubwa sana katika mitandao ya kijamii na kuweza kufanya issue hii kuzidi kwenda viral sana kwa kiasi kikubwa mpaka hivi sasa, kwa sababu Mwijaku anazidi kupigilia misumari kwenye issue hizi ambazo zinakuwa zinamhusu Diamond Platnumz kwa asilimia kubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video.